Yeah. Juzi waliokuwepo tulianza kujifunza kidogo juu ya maombi na nikazungumza mambo kadhaa ya muhimu sana. Kwa namna ambayo kuna kitu ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Kitu hicho alichokifanya, nasikia mwangwi. Nafikiri huo mwangwi unanidisturb mimi, sijajua hawa wengine. Nyie mnasikia vizuri? Mimi nausikia mwangwi, kwa hiyo please fanya control kidogo ya huo mwangwi. Kwa kuna kitu ambacho Mungu amekifanya ndani yetu siku ile tulipoamini. Hicho ambacho Mungu amefanya siku ile tulipoamini ndilo jambo muhimu sana ambalo kila Mkristo anatakiwa kulijua. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu jana wakati anapita akasema mambo kadhaa ambayo basically ni msingi kila mara tunapojifunza juu ya maombi. Kwa sababu tunapojifunza juu ya maombi inategemea tuna mtazamo gani juu ya Mungu, inategemea tuna mtazamo gani juu ya wokovu, inategemea tuna mtazamo gani juu ya sisi ni nani katika Mungu. Haya yote yana affect jinsi ambavyo tunaomba. Ndio maana kuna Mkristo ataomba kama ombaomba. Nikisema kuomba kama ombaomba, ataomba kama mtu ambaye ni hopeless au helpless. Ngoja nitumie hiyo lugha kidogo. Mtu ambaye Mungu ukitaka fanya ila mapenzi yako yatimizwe. Hiyo ukisikia mtu anaomba namna hiyo, cha kwanza hata mapenzi ya Mungu hayajui. Kwa sababu mtoto wangu akiniomba ada hawezi kutanguliza au kumaliza na neno mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu kwenye swala la kumlipia ada anajua mapenzi ya baba yake. Bwana asifiwe. Sasa hapo nimeongea kwa baba ambaye ni shemeji. Sijasema kwa baba yetu ambaye Yesu anasema hakuna aliye mwema ila yeye. Nazungumza kwa habari ya baba ambaye Yesu alitoa mfano akasema ni nani ambaye akimuomba baba yake mkate atampa jiwe kati yenu? Alafu ni nani ambaye baba yake akimuomba samaki atampa nyoka? Ni nani ambaye akimuomba baba yake, ametaja mifano kadhaa hapo. Hii nyingine nini? Yai. Alafu akampa nge. Huko vizuri. Unajua ukihubiri watu wako deep wanakupa mistari ambayo umesahau. Alafu unamuomba yai, unajua yai? Alafu badala ya kukupa yai anakupa nge. Kwa lugha rahisi alikuwa anasafisha mtazamo wa watu juu ya tabia ya Mungu anayeombwa. Kwa ni kwamba alikuwa anaondoa watu ambao wakati wanamwomba Mungu wanakuwa na mategemeo mawili, negative na positive. Tukapita pale Yakobo alipokuwa anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Yakobo 1:5. Mtu wa kwenu amepungukiwa hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote. Hiyo ilikuwa siku nimesoma huo mstari nikasema na mimi. Nikaangalia katikati ya wote nimo. Awapae wote, alafu akasema kwa ukarimu. Kwa sababu Kiingereza kinapanda kidogo, nikaenda kuangalia ile neno ukarimu maana yake nini kwa Kiingereza. Ametumia neno generously. Generously, ukienda kwenye dictionary, ukienda kuangalia neno ukarimu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwenye Tuki, Kwenye kamusi ya Tuki, ni taasisi ya ukuzaji Kiswahili. Ukicheki kwenye kamusi neno ukarimu ni mtu kukupa pasipo kutegemea kurudishwa, kama vile kukarimu wageni. Maana yake umekutana na mtu usiyemfahamu ana njaa, ukampa chakula bila kuexpect mtaona naye sehemu nyingine yoyote. Anasema huo ndiyo maana ya ukarimu. Ndio maana mambo anayotoa Mungu yanaitwa karama. Bwana asifiwe. Kwa sababu karama ni nomino, ukarimu ni kivumishi. Kinaelezea tabia, namna unavyofanya jambo. Bwana asifiwe. Ndio maana zinaitwa karama za Mungu. Kwenye Kiingereza wanatumia neno gift.
Mtu akikupa zawadi alafu amesema nimekupa hii zawadi mchumba ili niweze kukuoa, hiyo sio zawadi. Hiyo sio nini? Sio zawadi. Kwa sababu karama hutoi zawadi kwa lengo. Ikishakuwa zawadi kwa lengo inageuka sio zawadi, inakuwa ni uwekezaji, ni mtaji. Kwa sababu lazima izae. Ndio maana leo tunaambiwa usimsomeshe mchumba, asomeshwi. Ukimsomesha mpeleke Bible school, akupiga kibuti angalau amtumikie Mungu. Kwa sababu kwenye kumsomesha mchumba hiyo sio zawadi, sio sadaka, hiyo ni investment, mtu anawekeza. Wala sio sign ya upendo. Nimeharibu zaidi. Kwa sababu upendo ni sacrificial. Upendo ni kufanya bila kutegemea kurudishwa. Upendo tabia yake ni kufadhili. Kufadhili maana yake unaangalia anachokipata mtu mwingine. Na Mungu wetu anaitwa Mungu ni upendo. Kama Mungu ni upendo, maana yake chochote anachokifanya kinaongozwa na kitu kinachoitwa I love you, ndio maana anafanya hivi. Na huu upendo ni self-motivated. Kwa lugha rahisi, Mungu anakupenda ndio maana angefanya. Bwana asifiwe. Actually, kwa Mungu kutenda kwetu sio kwa sababu alikuwa anahitaji faida, ila sisi tulikuwa na hasara. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alituangalia sisi, alafu akaona tunahitaji msaada. Tunasoma kwenye mstari wetu pendwa, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa hiyo maana yake kuna mtu alikuwa amepotea, alafu akafigure out namna ya kumsaidia mtu aliyepotea, akamtoa mwanae ambaye kwa kufa kwake aliyepotea amepatikana. Ndio maana wokovu sio kumtafuta Mungu, wokovu ni kupatikana na Mungu. Unajua tunapendaga kuongeza jitihada zetu kwenye kazi ya wokovu ionekana kama vile na sisi tumechangia. Wewe ulikuwa umepotea. Ndio maana njoo umpe Yesu maisha yako. Hukuwa na maisha, ulikuwa umekufa. Wewe ndio umekuja kwa Yesu kupokea maisha. Biblia inasema tulikuwa tumekufa katika dhambi. Aliye katika dhambi anaitwa amekufa, anaishi katika umauti. Bwana asifiwe. Kwenye Yohana 3:16 ukisoma mbele yake anasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Maana yake sio atahukumiwa baadaye, tayari anaishi katika hukumu na hukumu iko ndani yake. Lakini anayeamini anasema hatapita hukumuni. Maana yake kuamini ni escape route kwenye hukumu. Kuamini nini? Ya kwamba Kristo alikuja kwa sababu nilikuwa na kimeo, alafu akafanya aliyoyafanya ambayo nitaelezea baadaye. Hicho ikanipa nafasi ya kukubalika mbele za Mungu kwa namna ambayo Mungu ananitazama kwa kile alichokifanya Kristo, alafu anasema wewe ni mwanangu mpendwa, kwa sababu aliyekufa ni mwanae mpendwa. Kwa haui mwana kwa sababu kuna kitu ulichokifanya, unakuwa mwana kwa sababu kuna kitu alichokifanya kwa ajili yako na wewe ukaamini. Ngoma imeisha. Bwana asifiwe. Sasa hiyo kufanyika mwana sio kazi ndogo. Hiyo kupewa uzima wa milele sio kazi ndogo. Kama mtu akielewa uzima wa milele maana yake nini, atahakikisha kila mtu anaelewa, kwa sababu hapo ndipo ilipo power ya kila mtu anaitwa amemwamini Mungu. Bwana asifiwe. Lakini uzima wa milele kwa watu wengi ni kama somo lingine, tukipata nafasi tutaelezana, lakini kwa sasa hebu tuongee mambo mengine. Hii ngoma ya mwisho kabisa hiyo. Na mimi nilikuwa nachukua kama ngoma ya mwisho kabisa. Lakini nilipoendelea kuchimba nikagundua uzima wa milele ni ahadi ya Mungu tangu mwanzo moja. Akatumia namna mbalimbali kuonyesha kwamba mimi nina ahadi ya kuwapa hao watu uzima wa milele. Ngoja nikwambie lugha rahisi. Mungu haiti uzima wa milele uzima wa milele. Anaita tu uzima. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu tulio katika hali ya mwili, tunaita uzima wa milele kwa sababu tunajua kuna uzima wa kawaida. Ili kutofautisha uzima wa kupumua na uzima wa milele na uzima usiokoma, tunasema uzima wa milele. Ndio maana unaweza ukawa mzima katika mwili lakini huna uzima wa milele. Kwa lugha rahisi, watu wanapokufaga wanakufa watu mara mbili katika mwili. Kuna mtu anakufa na kuna mtu anakufa kweli.
Petro anasema nitakapoondoka katika maskani hii, maana yake kufa kwake ni kubadilisha address. Lakini kwa watu wengine kufa kwao ni kufa kweli kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini kufa kwao ni kufa kweli kweli? Kwa sababu walikuwa na uzima wa kitambo ambacho mauti inaweza ikaweka mchoro, imeisha. Lakini aliye katika Kristo uzima wake hauna mchoro. Kuondoka katika mwili ni sawa na kubadilisha address. Ndio maana mwingine aliandika hivi ya kwamba nisipokuwa katika mwili huu nitakuwa pamoja na Bwana. Maana yake nimebadilisha tu, kama nimetoka Tanzania nimeenda Kenya. Uzima wa milele ni wa muhimu kwa kiasi hicho. Ni kuunganishwa na Mungu kwa namna ambayo uhai wa Mungu ni uhai wako. Bwana asifiwe. Na Mungu hahitaji oxygen ili aishi. Ni ngumu kumeza hiyo. Mungu hahitaji oxygen ili aishi, sababu yeye ndiye amecreate, lakini maisha yake ni zaidi ya kuwa na oxygen. Bwana asifiwe. Paulo anawaandikia Wakorinto, katika Wakorinto wa pili. Nataka tuanze kupita kwenye maandiko, sawa eh? Tunazungumzia maombi, sawa eh? Wewe useme mbona kama anasema uzima wa milele, uzima wa milele bila maombi, maombi bila uzima wa milele unaanzaje? Yaani aliyekufa anamwombaje Mungu aliye hai? Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17. Tuanze na hiyo kwanza. Mstari wa 17. Oho. Paulo anaandika hivi. Unajua shida ya Wakorinto ilikuwa nini? Hao watu walikuwa na vimeo. Lakini Paulo anawasaidia watu walio na vimeo kuwaonyesha ya kwamba wanapofanya vimeo vyao wasisahau kwamba wanaye Mungu. Yaani ungekuwa leo wewe ni Paulo unaandika waraka kwa Wakorinto. Unajua shida ya Wakorinto? Kwanza walikuwa ni watu ambao walikuwa wanajisifia, wamegawanyika. Mwingine mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Kwa hiyo walikuwa ni watu wenye fujo. Walikuwa ni Wakristo, ila ni Wakristo ambao tabia zao zilikuwa konki. Konki ni au zimepinda. Sema zimepinda. Alafu walikuwa mbali tu kwamba walikuwa na migawanyo, lakini kulikuwa na zinaa isiyo ya kawaida katikati yao. Paulo ameandika kwa lugha nzuri akasema, kama nimesikia kuna zinaa katikati yenu ambayo hata kwa mataifa haipo. Alafu akaongeza ya kwamba mtu anatembea na mke wa baba yake. Unajua maana yake nini? Sasa mama yake tu. Sasa kwa nini anapinda pinda namna hiyo? Lakini Paulo hakukonsida kwamba kuwaambia kwamba nyinyi ni wahuni, mtakwenda kwenye moto, mtaungua. Akasema hawa watu wamesahau asili yao. Ngoja niwakumbushe jinsi walivyo. Yaani kwa mfano mimi umenikuta hivi. Wangapi wanajua mimi ni mwanaume? Hamna mwenye uhakika zaidi ya Neema wangu. Mke wangu peke yake ana uhakika kama mimi ni mwanaume. Lakini nyewe wengine mnaashumu. Lakini anyway, hebu fanya kama imepita ukurasa tena wengine. Sasa nyie kwa sababu hamjui niseme, Neema akanikuta nimetinga bonge la dera. Unajua dera eh? Okay, basi nimetinga bonge la sketi. Kwa culture ya Kitanzania sketi sio ya mwanaume, si ndio? Akinikuta ataniambia wewe umekuwa mwanamke wewe. Never. Asemaje? Haujui ya kwamba wewe ni mwanaume? Unatembeaje umevaa sketi na naona umeshuka kutoka kwenye nyumba, uko barabarani unapiga swaga kabisa. Kwa nini anikumbushe mimi ni nani? Kwa sababu mimi ni nani inaamuru nini nitakachokifanya. Kwa Paulo anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Kwa anawaambia ili watu hawa wawe conscious, kabla hujapeleka mwili wako kwa kahaba unasema no, I am so clean to be dirty. Anawaambia hamjui maana Maana yake you must have forgotten something. Ndio maana neno la Mungu ni kama kioo. Ni tofauti na vioo tunavyojitazama sisi. Lakini ukitazama, wangapi wamewahi kujiangalia kwenye kioo? Maana unaweza kuuliza swali hili watu wakashindwa. Ukienda kwenye kioo, ukiangalia, una correct kioo unachokiona, unasema huyu jamaa ngoja nitumie wadada. Hii lipstick imekaa vibaya, unaanza kufuta kwenye kioo. Unasemaje? No, hii ilitakiwa ikae hivi. Unaanza kupangilia iwe kama picha ulionayo ya wewe. Neno la Mungu kazi yake ni kukuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu anasema ndivyo ulivyo, uendelee kutembea katika hiyo. Useme no, natakiwa nipite, hii ndio njia yangu, hii ndio asili yangu, hii ndio tabia yangu. Alafu Paulo baada ya kumaliza kueleza habari ya kwamba wao ni hekalu la Mungu, mstari wa 17 kwenye Wakorintho wa kwanza 6 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ngoja niseme kitu kimoja. Kusema roho moja naye maana yake nini? Identity yote ya Mungu sipo ulipoamini, siku ulipoamini iko ndani yako 100%. Na hakukuacha hivyo, amekupa roho wake. Kwa lugha rahisi, kama unamjua Mungu vizuri, utajua tabia unazotakiwa kuzionyesha ni tabia za Mungu aliyeko ndani yako, kwa sababu aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana asifiwe. Na tabia zetu ziko ndani yetu kwa huyo roho. Ndio maana kwenye tabia ambazo tunasoma kwenye Wagalatia 5 tunasoma hivi, tunda la Roho, ara kubwa. Tunda la Roho maana yake tunda sio mzizi, ni matokeo ya mbegu iliyopo. Tunda la Roho ni upendo. Bwana asifiwe. Maana kila mtu anayemwamini Kristo, tukisema amepokea Roho, until hana Roho, amepokea Roho ndani yake, maana yake upendo ni kitu ambacho kimeumbiwa ndani yake, sio kitu cha kutafuta. Kwa badala ya kuomba Mungu naomba unipe upendo, Mungu nipe uvumi. Sasa nimekumbuka nyimbo. Sasa badala ya kuomba Mungu ampe upendo, ataomba maombi ya Paulo. Anasema mjue kiwango cha upendo wa Mungu, kima, kina, urefu, upana, ili muweze kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Maana yake utimilifu wa Mungu ulioko ndani ya kila anayemwamini Kristo ni 100%, lakini kujua kwake kuna unlock, ajue ya kwamba I have it. Lakini maisha yetu mengi ni ya kutafuta Mungu, naomba unipe uvumilivu. Unajua uvumilivu, ngoja niseme kigumu kidogo. Ngoja tutafsiri Biblia kidogo hapa. Uvumilivu sio tunda la Roho. Haya ya yo yo. Uvumilivu sio tunda la Roho. Uvumilivu ni tabia ya tunda la Roho inaitwa upendo. Kwa tunda la Roho ni moja. Ndio maana haijaandikwa matunda ya Roho ni, tunda la Roho ni. Kama unajua Kiswahili, unajua pale kuna kitu cha kurekebisha. Wewe some wa Galatia au tuje wa Korinto. Twende ndani au tubaki nje kidogo? Galatia 5, si ndio eh? Wagalatia 5. Oh. Kwa ndio maana tunasomaga kama tunaona vitu vingi lakini kitu kimoja. Tunasomaga tunaona vitu vingi eh? Hamjawahi kushangaa ninyi kwa nini unasema tunda la Roho ni? Umeona michoro ile ya tunda la Roho? Tunda la Roho unachorewa kamti, alafu anaandika tunda la Roho ni, alafu anaweka matunda mengi. Kama mimi nikiwa mtoto nilikuwa na question. Unasemaje tunda la Roho huku umeweka uvumilivu eti na yenyewe? Mbona kama ni matunda ni mengi? Ila Biblia huwa inajitafsiri yenyewe, si ndio eh? Yeah. Nakumbuka huo mchoro wa nani wa Sunday school eh? Nakumbuka mchoro wa Sunday school wenye tunda la Roho? Au nyewe hamjawahi kupita? Alafu unakuta kuna matunda mengi. Yaani niseme Hili ni tunda la Roho, alafu tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo kama ni kenyewe, alafu kuna uvumilivu, utu wema, imani, alafu ni tunda. Let's go back to Kiswahili. Tujifunze tu Kiswahili. Unakubalija kirahisi ya kwamba tunda la Roho ni mambo mengi? Umesema tunda, sio matunda, tunda. Bwana asifiwe. Na imagine kanisani hatujawahi kuuliza. Mtumishi, mbona unasema tunda alafu nataja mengi? Hujui wingi wa tunda ni matunda. Ulitakiwa kuuliza Sunday school. Lakini kwa sababu tunasema itakuwa hivyo, Biblia ni msitu mnene. Biblia imejichanganya, ina mambo yake. Ha, Biblia unaiona hiyo? Na ndio maana tukisoma tusipoelewa tunasema ndio ilivyo. Haya mambo usione tu hivyo. Watumishi wenyewe hawaelewagi. Lakini tunda la Roho ni mstari wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo. Hizi ni koma zilizowekwa, koma furaha. Ngoja nikwambie, kwenye Kigiriki nukta na koma hazipo. Mtazamo aliyekuwa na tafsiri ndiye anayejua wapi aweke koma, wapi aweke nukta. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa naandika ningesema tunda la Roho ni upendo ambapo kuna furaha. Sasa najuaje? Tusome hizo vitu vyoko mbele. Anasema furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Fungua Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Bwana asifiwe. Umezishika hizo eh? Najua mmemeza Sunday school. Sasa uzuri mmoja wa kumeza Sunday school ni kwamba unamsaidia mtumishi asirudi alipotoka. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza. Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Anaelezea upendo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Ila upendo ni noma. Kumbe unaweza kuungua moto na bado hujapenda eh? Kumbe unaweza kutoa mali zako ukawapa maskini zote yani, la bado hujapenda eh? Kwa hiyo upendo ni complex au? Kwa hiyo sio kila tendo jema ni tendo la upendo. Unaweza ukatenda tendo jema, lakini mtazamo wako, msukumo wako sio kwa sababu unapenda. Utajua tu kwa mfano wanaosomesha wachumba alafu wakishindwa nani wanaenda kujinyonga. Utajua haikuwa upendo. Ulikuwa unasubiri matokeo uliyowekeza. Angalia sasa, anaelezea tabia za upendo ambazo tumesoma kwenye Galatia 5. Sawa? Anasema hivi, upendo uvumilivu. Upendo huvumilia. Okay, tuliposoma kwenye Galatia tusema nini? Tunda la Roho ni upendo, furaha, uvumilivu ipo. Okay, kwa hiyo anaposema upendo huvumilia, hii ni tabia ya upendo. Upendo unafanya hivi. Kwa uvumilivu sio upendo, uvumilivu ni tabia inayotengenezwa na kuwepo kwa upendo. Kwa kama hakuna upendo hakuna kuvumiliana. Sawa? Kwa upendo unatengeneza kuvumilia. Lakini kuvumilia sio upendo. Umeelewa ninachomaanisha? Kuna kitu ambacho ni mzizi, nyingine ni tabia. Kwa jinsi anavyovumilia atakuwa na upendo. Sasa uvumilivu ni somo lingine. Lakini anasema hivi, anasema kingine, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali kuwepo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Angalia anachosema. Kwa hiyo ukiangalia haya maneno anayosema na ukirudi kwenye Wagalatia utagundua haya mambo ya imani. Upendo huamini yote, imani. Upendo hufurahia pamoja na kweli, furaha. Kwa haya ni matokeo ya kuwepo kwa upendo. Imekaa kwanza hapo eh? Bwana asifiwe. Sasa huu ni mstari mmoja wapo tu, lakini kuna mistari mingi ambayo inaelezea uhusiano wa upendo na mambo mengine. Kwa mfano, upendo hauhesabu makosa. Maana kwa sababu kuna upendo ndio maana kuna msamaha. Kwa upendo ndio kitu kikubwa ambacho Mungu anacho Na ndicho alichoweka ndani yetu siku ile tulipoamini. Bwana asifiwe. Haya mambo mengine kabla hujafanya unauliza, hiki kitu ni matokeo ya upendo au nimechukua kingine ambacho sio cha upendo? Tuko mpaka hapo eh? Sasa mtu anasema, mtumishi, naona umeanza kubadilisha Biblia. Nimekutafsiria Biblia, ndio kazi ya wachungaji, watumishi, mitume na nabii, kukusaidia kuelewa mistari iliyokunjwa onyo. Bwana asifiwe. Sasa mtu anasema unabadilisha Biblia wakati huo ana King James, ana Amplified. Unajua maana yake nini? Hizo ni tafsiri za watu waliokaa kama shemeji wakasema, huu mstari ulitakiwa uwe hivi kama nilivyofanya mimi hapa. Umeelewa sasa eh? Mbona una na za Kiswahili una SUV, una TKU, una BHN, zote unazo, alafu unasema mbona hazifanani? It means walipokuwa wanakaa na kutafakari wanagundua walioandika huu mstari walitakiwa waelezea kwamba upendo ndio tunda, hayo mengine ni tabia za upendo. Kwenye Biblia gani? Wengine ameeleza eh? Ni upendo. Kwa upendo ni baba lao. Upendo ni nani? Baba lao. No love, maana kama hakuna upendo hamna furaha. Kama hakuna upendo hamna uvumilivu. Kama hakuna upendo hakuna imani. Kama hakuna upendo hakuna tumaini. Kama hakuna upendo hakuna kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa Mungu ni pendo na ndani yetu ameweka upendo. Ameweka kitu ambacho kinamuonyesha jinsi alivyo. Kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza Paulo anaandika, ngoja nisiye nikasema shemeji mmoja mstari wa kwanza, maana sichelewi mimi. Waefeso 5 mstari wa kwanza Paulo anaandika hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Actually kumfuata Mungu inategemea unamfahamuje. Hapa kumfuata sio kwamba Mungu anakaa mbele alafu wewe unapita nyuma. Kufuata maana yake kuna pattern ambayo Mungu amekufundisha ambayo wewe kama Mkristo unatakiwa uiishi hicho. Ndio maana ya kufuata. Ndio maana wanasema mbona hata watoto hawamfuati baba yao? Wanakaa barabarani wanafuatana hivi. Anachomaanisha ni kwamba mbona hawachukui tabia za baba yao. Ndio maana hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Anaendelea hapo anasema mstari wa pili, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Maana yake kama, it means the way he did, the way I have to go along. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo, lakini namna alivyofanya ni namna ambayo natakiwa kuiga. Unajua uzuri wa Ukristo ni kwamba una sehemu ya kutazamia majibu. Una sehemu ya kuigilizia tabia yako. Tabia yako sio ya mchungaji, no. Tabia yako sio ya nabii. Tabia yako ni ya baba yako. Kwa sababu hiyo ndio DNA yako. Ikigoma unasema this is not my character. Unapoomba, nikiombea kwa mfano, nikienda kwenye semina ya wanaume, hawaendi kunifanya kwa mwanaume. Wanaenda kunionyesha wanaume wangu ulivyo. Oya, hujajua mwanangu. Sio mwanangu. Hawaendi kuniambia be a man, I am. Wataniambia walk like a man, do like a man, lakini not be a man. Kwa Mkristo anatakiwa kumwambia, anatakiwa kuambia walk like the one because you are. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimkuta Mkristo anaishi tabia za ajabu, namwambia haujui, umesahau, umeipiga chini, umeona haina maana. Mkaenende katika upendo kama Kristo alivyoenenda. Alienendaje? Akajitoa. Bwana asifiwe. Akajitoa. Kwa kile kitendo cha kujitoa kwake ndicho kinachofundisha hata mimi namna ya kuact. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ili tuwe, cha kwanza ambacho natakiwa kuwa nayo ni kuwa na uhakika kama huyo Mungu yuko ndani yako. Kwa sababu mtu ambaye Hana uhakika kama ana Mungu, hawezi kutembea katika tabia za Mungu, hawezi kutembea katika mamlaka ya Mungu kama hajui kama anaye huyo Mungu. Na kazi ya adui siku zote ni kukuonyesha kwamba wewe na Mungu mmetawanyika, ili uanze kusema mimi nimegundua ya kwamba siku ile nilipotukana Mungu alitoka na roho aliondoka, kwa hiyo siendi tena kanisani, nikimkuta kahaba na lala naye, hamna, mimi sina uhusiano na Mungu. Haya ndio mahubiri ya shetani. Shetani anakuambia you are far away from God, ili useme kwa hiyo ngoma imeisha, nasubiri tu siku ya mwisho. Hawa anakuambia dhambi uliyotenda haisameheki. Hapo damu ya Yesu kidogo inakwama. Kwa hiyo ukisema mimi mtumishi, baada ya kuwa kutoa mimba sio kizuri, si ndio? Baada ya kuwa nimetoa ile mimba nilipata maumivu sana, nikajua Mungu ameacha. Tangu wakati huo sitaki kuona mlango wa kanisa. Nikisikia watu wanahubiri nazima redio haraka. Kwa namna hiyo adui alikuwa anamwambia, oh, wewe sio, wewe sio, wewe sio, wewe sio. Wakati huo huo Mungu anamwambia njoo nyumbani. Subiri kwanza, mimi sio wa kwako tena. Mnakumbuka yule mwana aliyeondoka nyumbani? Akasema hata nikirudi siwezi kudeserve kuwa mwana. Kwa hiyo akinifanya tu mfanyakazi wake inatosha. Ngoma ya ajabu ni mpaka alipoenda, wakati anamwambia nifanye tu mojawapo kati ya wakati baba bado anamtazama kama mwana. Unajua kwa nini anamtazama kama mwana? Kwa sababu ya DNA aliyoweka ndani. Sikiliza, naomba nikwambie jambo la kushtua sana. Siku Mungu alipokupa Roho Mtakatifu hajawahi kumuondoa na hala hataka kumtoa. Unaweza ukamzima, unaweza ukanyamaza kama huna, ila hawezi kutoa. Siwezi kumpa David DNA yangu alafu nikamnyang'anya. Hata nikisema si mwanangu tena, I know he has my DNA. Mimi tu mwanadamu, I can feel like that, man. Imagine my loving father. Unajua tunajifunza kupenda kwake. Maana yake sisi tunaigizia kwenye nafsi zake. Alafu mimi ndio kwenye nafsi zake ndio najifunza kupenda. Alafu yeye sasa anayeniambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Adui yako akiwa na njaa mpige menyu. Huyo huyo baba anayenifundisha namna hiyo, eti narudi kidogo namtafuta Daudi. Usiniondolee roho wako. Unajua Daudi alikuwa anamaanisha nini? Daudi hakuwa kiumbe kipya. Hakuzaliwa katika roho, alikuwa amepewa roho juu yake. Anaweza akaondoka, anasema roho wa Bwana ameniacha. But not the spirit ndani ya mtu. Kwa sababu ndio maana katika Kristo hatuwekewi roho juu, tunazaliwa katika roho. Uzazi ni kitu pekee ambacho ni irrevocable. Sijui kama unaelewa. Niseme ngoja niseme Kiswahili. David hata kama baba mtoto wangu anaitwa David, eh? Kwa hiyo ukiona shemeji na kusema ni baba David. David hata kama hatuelewane baadaye kabisa, which is haitatokea. Sikiliza. Sikiliza. Siwezi unborn. Siwezi kumwambia rudi tumboni kwa mama yako, alafu naomba nichukue zile nani zilizokutengeneza na za mama yako zirudi kwenye ovary, alafu maisha yaanze upya. It doesn't happen like that. Na Wakristo wengi ambao wamepoteza matunda walipoteza uhakika wa kwamba bado wao ni wana. Wakaanza kuishi kama watu waliokufa angali hai. Wakaanza kuwa watu wasio na matunda. Wakaacha kutembea katika upendo wa Mungu. Wakaacha kuomba tena kwa sababu hawana uhakika kama wana nguvu za kuziachilia. Kwa sababu shetani aliwaambia ulipokosea siku hiyo aliondoka. Kwa hiyo hapo ulivyo ni empty. You are not empty when you believe. You are full of God. Ndio maana Paulo alikuwa makini. So, nenda kasoma Wakorintho wanapoanza. Hivi ni Biblia yangu peke yangu. Hebu angalia ya kwako. Soma Wakorintho wanapoanza. Uhakika ndio unao. Ukipoteza uhakika huwezi kuomba vizuri. Unaombaje wakati unaoka kama una nguvu za Mungu? Unaombaje kama unaoka kama unaweza kubadilisha chochote? Unaombaje kama hauna uhakika wenye mamlaka anakaa ndani yako na anatenda kazi ndani yako? How do you una guts? Ndio maana Wakristo wengine wakimwona tu mtu ana pepo anasema there is somebody mwenye nguvu ya kuchomoa mapepo, mimi ni hii. Niongea Kihindi kuonyesha msisitizo. Mimi hapana. Anasema mimi sina. Kwa hiyo apostle, fanya namna babangu wa kiroho. Yaani kuna mtoto hapo amegaragara, najua kabisa ana pepo.
Ukiona inazingua kwa sababu una kama nakaa ndani yako, Baba najiconnect na upako wako, upako wa baba yangu. Yaani Yesu aliyekaa ndani yako anauza nyago, upako wa baba yako, upako wa baba yangu. Wakati yeye mwenyewe mamlaka alionayo amepokea kwa huyo Yesu aliye naye. Ila hana maana kabisa. Angalia anapoanza kuambia Wakorinto, angalia Wakorinto mwanzo anapowatambulisha. Unajua ukiandika barua unajitambulisha na kuwatambulisha unaoandikia, si ndio? Aha, anaanza kwa kusema hivi. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Mmeona vimeo vya Korinto? Si mmewahi kusoma? Si mnawajua? Angalia anavyo introduce hawa watu. Anasema Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu na Sostene ndugu yetu. Kwa hiyo barua iliandikwa na watu wawili, sawa? Yeah, ujue leo waraka wa Korinto haukuandikwa na Petro peke yake, Paulo peke yake. Uliandikwa na Petro na nani? Na Sostene, sawa? Yeah. Anasema kwa kanisa, angalia, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, ngoma ya kwanza, bado anaita kanisa. Bado hajaanza kuwachabanga. Hajaanza kuwapa makavu live, lakini ana introduce kama kanisa kwanza. Kwa nini? Asili ndio inayomfanya mtu aseme, "Hey, nafanyeje?" Unasoma barua umetoka kuzini, unasoma unaambia mtakatifu wa Bwana, Roho amejaa ndani yako, unasema mama yangu, na jana nilichokifanya na Roho bado yuko ndani yako, Mungu unanipenda kiasi kisirudii tena. Lakini kwambia wewe una uzinzi wa ukoo wenu, mama yako alikuwa mzinzi na nini, unajiambatanisha na ile ya ukoo wenu, unaacha ukoo wa Mungu. Mtumishi, naomba unifunjie na laana za ukoo kweli kweli. Unaanza kukamatana nayo badala ya kukamatana na asili yako. Bwana asifiwe. Angalia anachosema kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. Angalia anavyowaita. Unajua kama mimi ningekuwa na akili zangu za zamani nisingeandika hivi. Ningesema kwa wahuni waliokuwa wameokoka zamani, waliojifanya wameokoka kumbe ni wazinzi, na mtakoma moto wa jehanamu na wapumbavu nyie. Nataka niseme mafala lakini nimeacha. Anasema wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Paulo. Umesemaje? Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Hapana. Paulo taratibu. Hii sasa inaitwa extreme. Paulo umezidi na wewe. Kwani wewe hujui hawa tunajua hawa mtaani kwetu hawa. Paulo anaandikaje barua za aina hiyo? Unainuka accusers. Angalia hapo sema. Waliotakaswa katika Kristo Yesu. Angalia, walioitwa wawe watakatifu. Hawa. Pamoja na wote walioita jina la Bwana yetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Bwana Yesu Kristo. Angalia. Anawasifia na kuambia kwamba wana neema. Kweli. Anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu. Watu gani? Wa Korinto. Kwa kuwa katika kila, anasema kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo. Wana neema hawa. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye. Hawa ni watajiri wa mambo ya Mungu hawa. Nenda taratibu. Katika maneno yote na maarifa yote. Angalia anachowaambia. Anaambia nyewe watu mmejaa. You are full. Unaenda chumbani unasema hii barua hebu kwanza kabatini. Alikuwa nimeniandikia mimi Mkorinto, au amemwandikia Mgalatia. In fact Wagalatia wana vimeo vyao pia. Tena wameambia enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewapiga ulozi? Kwa anaendelea kuwaambia maneno kama hayo, unashangaa. Unajua, ngoja niwaambie. Angalia ukisoma kwa Korinto wa kwanza, ukifika 12 anaanza kuwaonyesha kwamba wamejaa karama. Wamejaa karama. Alichowaambia hakuambia hamna. Ameambia jipangeni jamani. Kwenye kunena kwa lugha neneni hivi. Maana hata washikaji walikuwa ni wahuni lakini wananena kwa lugha. Kuna mtu anasema, wewe haiwezekani ukawa mzinzi unanena kwa lugha. Pengine hiyo kunena ndio imemfanya abaki mpaka hapo, angeacha kwenda kanisani. Yaani ile kwamba anazini na ananena, pengine hiyo ndio inaendelea kumvuta. Unajua anaomba nini wakati ananena? Hujui, kimya. Kwani unajuaga nikinena mimi naomba nini? Lakini akamwambia no, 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 no. Mkiwa kwenye ibada anene mmoja, Atafsiri mwingine. Maana yake washikaji walikuwa na vipaji, wakiingia tu ibadani, rikarabo sakatala manda laba, mchungaji anapiga masamane rikarabo. Hubiri pia, sio una nani tu, hutubu. Kwa hao watu walikuwa wamejaa, lakini walikuwa wanatakiwa kusaidiwa. Wewe kweli ni muimbaji? Anaacha uimbaji kabisa. Kwa sababu Paulo alijua adui anachohubiri, anahubiri kile usicho nacho, hakuhubiri kile ulicho nacho. Kwa sababu kile kilicho nacho hupati jitihada nyingi kutoa nje. Lakini nikikwambia tafuta usicho nacho, na kuambia poteza ulicho nacho. Kwa mfano, nikikwambia wewe hauna upendo, omba Mungu akupe upendo, maana yake nakwambia ziba ulicho nacho, tafuta kingine. Wakati tayari kuna deposit, kuna upendo ambao Mungu ameweka kwa roho wake ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hii Mungu kukaa ndani yako ni garantia kwanza ya Mkristo kuwa na maisha ya ushindi. Anatakiwa ajue ya kwamba mimi na Bwana nimeungana, bone to bone, flesh to flesh. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hiyo ndio inakusaidia kabla hujaanza kutoa rushwa. Hiyo ndio inakusaidia kabla hujaanza kuzini. Hiyo inakusaidia kabla hujaanza kusema uongo. Hiyo ndio inakusaidia kushape your character according to the one umekuwa united naye. Hiyo ndio inakusaidia kuomba katika mamlaka, kwa sababu unajua unaomba kutokea Mungu aliyeko ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaimbaga umeketi mahali pa juu palipoinuka. Unauliza Mount Everest au where? Kwa hiyo tainua macho yangu tazame milima. Kwa sababu inaonekana kama Mungu anakaa kwenye milima. Tunaenda Duluti, lakini Mungu sio kwamba anakaa kule. Tunapeleka nguvu za Mungu kule. Sisi ndio wabebaji. Isaya alipokuwa anasema Mungu anaketi mahali pa juu palipoinuka, alikuwa anamaanisha hivi: sehemu ambayo Mungu atakaa, atainua, atapasafisha, alafu atafanya makao yake ndani. That's what it means. Ndio maana anasema hivi, pamoja na roho iliyopondeka. It means roho iliyopondeka ni unyenyekevu. Actually, kukubali kukaliwa na Mungu ndio unyenyekevu. Kwa sababu Adamu kilichomsumbua ni kiburi. Alikataa muunganiko wa yeye na Mungu, akaanza kufanya mambo kwa jitihada zake. Hapo ndipo inapoitwa kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila ambacho Mungu alikuwa anaahidi tangu zamani ni yeye na mwanadamu kuwa kitu kimoja. Sasa wakati mwingine kwa sababu umepewa akili, umepewa utendaji fulani, unaweza kusema I am independent. Siku hizi tunapiga na nyimbo Miss Independent. Yaani kila mtu anawaza about being independent, you know, I'm not depending on anybody. Not when it's come to God. Mungu hakutuumba tuwe peke yetu, alituumba tuwe mamoja, tusijitegemee. Alafu wewe nikwambie cha ajabu, hata Mungu mwenyewe hajitegemei. Anafanya kazi ndani yetu. Sikiliza. Hata kama Mungu ana namna anataka kuhubiri injili Dar es Salaam, no, kumbe niko Arusha. Anataka kuhubiri injili Arusha, lazima ataenda atamwambia Elihuruma nyanyuka. Pastor Musa nyanyuka. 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 Nenda kwa hubiri. Kwa nini asiende mwenyewe? Kwa sababu Mungu hajawahi kujifunza binafsi. Anafanya kazi ndani ya watu. Ndio maana Yesu kufa kwake kulikuwa na maana sana. Na alikuwa anakusifia kufa kwake kwa sababu kufa kwake inamuondoa kwenye ubinafsi ya kutenda miujiza peke yake, ya kuponya watu peke yake, ya kuhubiri habari njema peke yake. Akasema yafaa mimi niende, maana yake kuondoka kwangu ni faida zaidi kwenu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuondoka kwake ni kuishi ndani yetu. Ndio maana kwenye Yohana 14 mstari wa 12 anasemaje? Amin amin nakuambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya. Akasema naam, kubwa kuliko. Sio kwamba Yesu alikuwa anasema mimi nimetembea juu ya maji, nyinyi nimetembea juu ya mawingu. Sio. Ukubwa wa hii kazi mbele yake ameandika ni kwa sababu naenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba maana yake nini? Kwenda kufa. Ukisoma chini yake ameeleza habari za mauti yake. Anapoenda kufa ndipo tunazaliwa sisi. Ndio maana inaitwa nini? Tumezaliwa katika mauti yake. Yeye kufa na kufufuka inatufanya sisi tuwe makao ya Mungu. Sikiliza. Kwa hiyo Yesu baada ya kutembea mwenyewe pwani ya Wagerasi na kumponya kichaa mmoja, Aende sehemu akute mwanamke mmoja anayetoka na damu amponye huyo. Aende sehemu nyingine. Ilibidi sasa awepo katikati ya watu wote walio kwenye hichi chumba. Wakienda Dar, Yesu anatembea Dar. Akienda Arusha, Yesu anatembea Arusha. Akienda mtaa fulani, he is still doing the work aliyokuwa anaifanya. Bwana asifiwe. Unajua kukaliwa na Yesu ndani yako sio kitu kidogo. Kwa sababu amekuja ili kazi aliyokuwa anaifanya aendelee kufanya. Ndio maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, Galatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Anasema hivyo basi uhai nilionao ninao katika yeye. Maana yake ili wote wanaompokea yeye wasiwe tena na maisha yao. Maana yake kila Mkristo ana maisha ndani yake inaitwa maisha ya Kristo. Kwa badala ya kuwa mbinafsi atauliza Kristo anataka nini? Ungejiuliza WWJD, what will Jesus do? Kwa sababu yuko ndani yangu. Angekutana na huyu kilema angefanyeje? Angekutana na huyu mtu anateseka angefanyeje? Yesu. Alafu baada ya kuuliza Yesu nenda kamponye, anasema Yesu yuko ndani yangu, nina homework hapa. Dili imekuja mbele yangu. Fanye basi kazi yetu. Ndio maana sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Ni hatari na nusu eh? Shida ukihubiri hivi Wakristo wanaona majukumu ya majukumu, majukumu, majukumu yamekuja na hatutaki majukumu. Wanasema naona baadhi tu wameitwa. Waitwao ni wengi. Wateule, wateule, sorry. Wanakuwa na kamstari ka kujifichia. Unakaa pale unasema unajua bwana sio mtu ameitwa. Unajua wengine kweli tunaweza tukatofautiana na namna tunavyodhihirisha Kristo aliyeko ndani yetu, lakini haina maana hatuna Kristo unayefanana. Paulo anasema tuna ubatizo mmoja katika Kristo. Tumetokea kwenye mauti ya aina moja. Tuna roho mmoja, Bwana mmoja, imani moja. Lakini inawezekana mimi nina Massachusetts, najipanga panga kidogo, ninawaza tufanye semina Arusha, ninawaza kuta mgonjwa na muombea, lakini wewe unaweza kusema ngoja kwanza, tulia. Yes. Cool, cool, cool down, cool down man. Cool down. Mimi naona kama wito wangu hauja cool down, subiri mpaka nihisi mafuta, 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 ili sisi au tuwatafute wapakwa mafuta, maana wengine wapakwa matope, sijasema mimi. Sasa Bwana asifiwe. Kwa lengo la Mungu tangu mwanzo ni yeye kuwa maskani, ni sisi kuwa maskani yake, ni sisi kuwa nyumba yake, ni sisi kuwa hekalu lake. Hapo ndipo Yesu alipoanza kupambana na Wayahudi akiwafundisha kwamba hawakuelewa alichokuwa anafanya kwenye Agano la Kale. Ndio maana aliwakuta kwenye hekalu wanauza na kugawa fedha na kufanya exchange ya fedha, alafu akawatimua. Alafu akawatimua, akafanya exercise moja kubwa ya kufundisha kwamba tangu kule mwanzo Mungu alikuwa anataka kufanya kazi kwenye hekalu lake, lakini ilibidi aeleze hekalu la Mungu kwa sasa ni nini. Ngoja niseme kidogo. Kwenye Agano la Kale, maandiko ya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, mambo yanayotuhusu uhusiano wetu na Kristo yalifundishwa kwa namna mbalimbali. Sawa? Na kwa lugha za picha mbalimbali. Yanatakiwa yatafsiriwe huku upande wa Mathayo mpaka Ufunuo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kukopi tu. Unabidi yatafsiriwe kwanza, alafu useme aha, kumbe ulimaanisha hivi. Twende tuangalie hekalu kwanza. Kwa nini aliita nyumba yangu ni nyumba ya sala? Je, alikuwa anamaanisha jengo linaloitwa kanisa ndo anapofanyaga sala? Ndio maana kuna wengi wanaweza kuomba kanisani, hawezi kuomba nyumbani, kwa sababu kanisani ndio nyumba ya sala. Sawa? Lakini wewe ni nyumba ya mase. Umemalizia eh? Angalia Yohana 2. Tuanze na Mathayo 21. Mathayo 21 mstari wa 12. Alafu tutaenda kuangalia maelezo ambayo Yohana alieleza kwenye huo mfano ambao Yesu alisema. Mathayo 21 12 hadi 14. Tutasoma na Yohana 2 14 hadi 22. Tuanze na Mathayo. Mathayo 21 mstari wa 12. Unapata kitu cha kusaidia? Yeah, wengine najua wanajipanga kwenye akili bado. Kuna sehemu wanafika wanasema yeah, man of God, sasa hapo nimeelewa.
Yeah, lakini utafika hapo. Bwana asifiwe. Yesu akaingia ndani ya hekalu, mstari wa 12, 21. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa. Yesu ikisikia imeandikwa, unajua iko wapi? Yesu akisema imeandikwa, unajua hiyo kuandikwa iko wapi? Jambo la kwanza, ukisikia Yesu anasema imeandikwa, imenenwa, imesemwa, ujue anazungumza vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Yesu alikuwa ananukuu maandiko ya kule kufundishia mambo ya sasa hivi. It means Agano la Kale haligombani na Agano Jipya hata kidogo. Sawa eh? Wengine wamegawa. Unajua bwana, Biblia ambayo inatuhusu sisi wa Agano Jipya inaanzia Mathayo. Hapo umeanza kupotea. Kwa sababu ukisoma Mathayo unaona Malaki. Ukisoma Mathayo unaona Mwanzo. Ukisoma Mathayo, ukiona tu imeandikwa kwenye Mathayo, imeandikwa, ujue karifaa kule. Umeelewa nilichosema hapo? Kwa hiyo anasema imeandikwa. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Hii nyumba Yesu aliyokuwa anamaanisha ni nyumba gani? Kumbuka ametoa kule. Hii nyumba lazima ipewe tafsiri huku. Bwana asifiwe. Nataka uone mpango wa Mungu kukaa ndani yetu ilikuwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kiasi kwamba ameisema tangu zamani zote. Katumia mifano ya hekalu, katumia mifano ya hema ya kukutania, katumia mifano lukuki kuelezea jambo hili moja. Angalau Wayahudi wangamue ya kwamba lengo la Mungu ni mwanadamu asiwe peke yake, awe makao ya Mungu. Lakini sikiliza, God is a gentleman. Hakulazimishi kukaa ndani yako mpaka useme yes, I need you. Mungu sio pepo likuvagae. Unajua wakati mwingine kwenye kunena kwa lugha mtu anasema roho neneshe basi, nishike. Mbona anishiki? Yeye anakujalia kunena, wewe unanena. Kwani mdomo wa kwake? Tulia kwanza. Najua pastor anaweza akapita huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama Mungu akitaka kukutumia, unaweza kugoma usitumike. Kwa sababu unajua baba mzuri ni yule ambaye anampa, unajua ngoja nikwambie, mtoto wangu akinitendea mema bila kumpush push. I know how it feels. Yaani mtoto wako amepata kazi, hujamtisha, nitakuachia laana. Umepata mshahara wa kwanza, hujanitoa hata kidogo na kitenge, nitakuachia laana. Akikuletea you don't feel good. Ila ndio hivyo, amehangaika mwenyewe, amesoma, amemaliza, unaona, kaja na viti, kaja na vitenge, kaeka bati kwenye nyumba. Unasema yeah. Unajua mama hata asipopiga makofi, ila mwenyewe anasema ingoma hii. Lakini sasa fikiria kama Mungu angekuwa anakushikilia namna hii. Unajua Mungu alivyotuumba ametupa uwezo wa maamuzi. Huo uwezo wa maamuzi tukiutumia ndio alama ya upendo. Ndio inaonyesha kwamba tunampenda, ndio maana tunamtii, wala hatulazimishi kumtii. Juzi nilikuwa namwangalia David. Aliamka usiku. Akasema, "Baba, kujotoka." Nikamwambia, "Kakojoe." Sasa mimi ndio nilikuwa nampelekaga na nini anamaliza. Nilikuwa nimebana na usingizi, nikamwambia kakojoe. Akashuka mwenyewe bwana, nikawa namcheki tu. Hey, kasema dogo kashuka kweli. Hajaniambia nimpe company. Kaenda kachukua kinani chake mpaka namwekea hapa, najua umeshaelewa wale ambao wana watoto. Unamwekea hivi asimwage chini, ha? Akachukua akaiweka. Ngoma imeisha. Akaenda kwenye sink, kwenye nani ya choo akamwaga. Na muangalia tu, lakini mapiga basi wasije akachemka hapo. Akabonyeza na ile ya kuflash. Akamaliza kuflash. Alafu akaenda kwenye sink akakisafisha kile, alafu akafunga. Nataka simalizie ushuhuda. Na nini lakini? Kwani David amefanya? Okay. Alafu akachukua akarudisha pale. Aliporudisha pale akarudi kitandani. You can't imagine how I felt good. Sasa nashindwa kuimagine, ndio maana naishia kueleza hapa. Ibidi asubuhi asubuhi napata story. Sasa mke wangu ana kabebi kadogo alikuwa anakimbizana naye, nikamwambia da, Dana David amefanya Massachusetts moja matata sana. Ilikuwaje? Nikaanza kuelezea. Kwa nini? I'm proud of what he did. Pamoja na kuwa na uhuru wake, amefanya jambo la kumfurahisha babaye. Actually, mwana mwenye akili humfurahisha babaye, lakini mwana mpumbavu humkera. Alafu nashangaa kwa nini mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Hallelujah. Kwa hiyo kiasi kwamba, ngoja nikwambie, ndio maana na I like that. Mtu ambaye anampenda Mungu sio kwa sababu anaogopa jehanamu. No. Hawa ni watu wawili tofauti. Anayempenda Mungu bila kuogopa jehanamu na anayempenda Mungu kwa sababu anaogopa jehanamu. Wa kwanza anampenda, wa pili hampendi. Kwa sababu pasipo na upendo pana hofu, na penye hofu pana hukumu. Kwa anaogopa hukumu. Ndio maana akijisahau tu akasahau jehanamu kidogo, anapuyanga. Ukianza kwamba, oh, unajua jehanamu ni kama moto. Unajua ikikunguza kidogo ukisikia pana pauma, unajua sasa. Yeah, anasema nikiimagine siku hiyo naona na TV itapita pale. Akianza kuimagine sasa, baba ninakuja kwako, upendi ngo. Wewe ni kichomi tu ambaye sio wewe, lala nyingine, ambaye anajiweka namna ya kutoonekana kichomi. Changamoto ni kwamba twende kwanza, tuende kwenye maombi, sawa eh? Kwa hiyo somo tuliache mpaka mwakani, si ndio? Kwa Mungu ametupa upendo wake, na upendo wa Mungu ndio unaotuvuta ili tupate kutubu, sio hofu. Tunaelewana mpaka hapo? Angalia kwenye Mathayo anasema hivi, hamjui, anasema oh sorry, hivi ilikuwa mstari wa ngapi? Imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Alafu akiwa huko ndani akafanyaje? Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akafanya nini? Akawaponya. Maana yake amebadilisha kazi ya nyumba ya baba yake, akaona ni nyumba ya kurelease nguvu, ya kuachilia uponyaji, ya kuacha watu huru. Hiyo ndio kazi ya nyumba ya baba yake. Ataeleza sasa maana ya nyumba ni nini. Twende Yohana 2. Bwana asifiwe. Yohana 2 mstari wa 14 ambao tusema tutapita huko. Napenda Yohana alivyoiweka. Unajua kuna namna Yohana anaandika maandiko, akiandika anayatafsiri. Mifano ya Yohana, ukitaka kuelewa Yohana anavyopresent Agano la Kale, akiandika kitu anatafsiri. Sawa eh? Aliandika nyoka wa shaba akatafsiri maana yake. Aliandika kwenye harusi ya Kana akatafsiri maana ule muujiza. Muujiza wa Lazaro kufufuka Yohana 11 aliutafsiri pia. Alikuwa anaandika kwa kutafsiri. Sasa ngoja nikwambie alivyotafsiri hii hapa. Yohana 2 mstari wa 14. Akaona pale hekaluni, nani huyo? Yesu. Watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kambaa, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipangua meza zao. Mstari wa 16, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya. Hapo maana yake Yohana ameongeza maneno ambayo Mathayo hakuyasema, si ndio eh? Hiyo ndio uandishi wa tofauti. Tukiangalia kitu na kuandika hazitafanana, sawa? Yes. Anasema yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Akaishia pale. Mathayo alisemaje? Nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala. Hakuweka biashara pale, ila biashara ilikuwa inafanyika. Sawa? Kwa observation ya kila mwandishi inatofautishana na kila alichokuwa anakiona. Bwana asifiwe. Basi Wayahudi, angalia mstari wa 17, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa. Kwa hiyo Mathayo anasema Yesu amesema imeandikwa. Yohana anasema wanafunzi wake ndio walikumbuka. Bwana asifiwe. Hizi ni observations za watu wawili. Anasema imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Okay, hii hawakutofautiana. Yesu alisema kingine, msifanye nyumba ya baba yangu nyumba ya biashara, lakini wanafunzi wake walipata kitu kingine. Mathayo hakuandika walichosema wanafunzi. Yohana ameandika walichosema wanafunzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wote waliosema wametoka kwenye maandiko ya Agano la Kale. Kwa ngoja sasa nikwambie, ukiangalia kwenye Biblia yako, usinipe kazi ya kufuatilia. Ukisoma ule mstari kwenye Biblia yako chini huku, hatujai kutumia hiyo mistari pale.
Hiyo nani inaitwaje? Inaitwaje? Cross reference. Naitaje kwa Kiswahili? Hizo cross reference ukiangalia rejea, big up man, uko vizuri. Kwenye hiyo rejea chini unaangalia, unaambiwa hii wivu wa nyumba yako utanila uko wapi? Unaweza kuvisit ukajua imesemwa wapi. Sawa? Kwa usiseme tu imeandikwa wivu wa nyumba yako utanila. Aliposema imeandikwa, imeandikwa wapi? Itakufundisha namna ya kusoma Agano la Kale vizuri. Bwana asifiwe. Kwa akasema wivu wa nyumba yako utanila. Wanafunzi walisema, anasema mstari wa 18, basi Wayahudi wakajibu. Walijibu nini? Yale matukio ambayo Yesu ameyafanya. Walijibuje? Wakamwambia, ni ishara gani tuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu inabidi apige shule hapa. Yesu akajibu akamwambia, livunjeni hekalu hili. Ngoma ya kuvunja hekalu imeanzia wapi tena? Hili nami siku tatu nitalisimamisha. Okay, niwaulize. Yesu alipokufa. Ngoja, kuna siku Yesu alijenga hekalu siku tatu? Tangu anza kusoma Biblia, kuna siku Yesu alijenga hekalu siku tatu? Tunajua siku tatu alikaa kaburini. Si ndio? Sasa nini maana ya kujenga hekalu? Nitalivunja, nitajenga siku tatu. Hawakuelewa kwanza. Sema hawakuelewa. Kwa sababu alisema hivi, basi Wayahudi wakasema hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46, nao utalisimamisha katika siku tatu. Kwa hiyo hapo shule inaendelea. Ya nini maana ya hekalu? Nini maana ya nyumba ya baba yangu? Basi Wayahudi, okay, mstari wa 21, lakini yeye alinena, angalia, lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Kwa hiyo kule kwenye Agano la Kale hekalu ilikuwa ni nini? Habari za mwili wake. Kwa hiyo Musa kusema habari za hekalu alikuwa anafundisha habari za mwili wa Kristo. Musa kuandika habari, kutengeneza habari za hema ya kukutania, alikuwa anafundisha habari za mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni nani? Kanisa. Kanisa ni nani? Wewe. Okay, kwa hiyo nyumba ya sala ni ipi? Soft. Si ndio? Siko soft. Kwa nyumba ya sala ni nani? Mimi. Ngoja nikuonyeshe, nikuhakikishie na hii hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ni hatari kwa Mkristo kusema maombi ni wana maombi. Unajua kuna watu wengine wana upako wa maombi. Wewe ni nyumba ya nini? Ya biashara? Pango la wanyang'anyi au nyumba ya sala? Umeona sasa eh? Angalia, basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka kuwa alisema hivi. Aha, kwa hiyo Yesu kufa na kufufuka ndio siku tatu ya kujenga hekalu. Lakini unajua hekalu gani alijenga baada ya siku tatu? Sisi. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Na sisi tunaitwaje? Kanisa la wazaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alipofufuka alisemaje? Twendeni kwa baba yangu, naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Tayari anaonyesha kwamba mimi nilivyo na ninyi ndivyo mlivyo. Kama namuita Mungu Baba, na nyinyi mnaweza kumuita Baba, kwa sababu tayari nimetengeneza mazingira ya yeye kukaa ndani yenu, ili akikaa ndani yenu tunaweza tukalia Aba, kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lengo lake kubwa ni kutupa Baba ndani yetu ili tuweze kulia Aba. Bwana asifiwe. Ili tuwe na huyo roho ndani yetu kiasi kwamba Mungu akitutazama anasema this is my beloved son. Bwana asifiwe. Sasa kama na Yesu alitakaje? Alitaka wawepo akina Yesu wengi ambao watafanya kazi aliyokuwa anafanya na yeye. Ndio kisa cha Yohana 14:12. Yeye aniaminie mimi, anaamini nini? Kufa na kufufuka kwake. Kwamba kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, Baba amenitakasa, amenisafisha kwa sababu ninaamini na anakaa ndani yangu ili atende kazi zake ndani yangu, ili niwe makao yake. Sio kama unaelewa? Ili nifanye nini? Niwe Kristo anayetembea katika mwili wakati huu. Majukumu, majukumu, majukumu. Majukumu, majukumu, majukumu. Maana hapo sasa watu wanasema, kwa hiyo mwana wani mimi naponaga wagonjwa wanakufa ni mbaya eh? Ni mbaya. Utakiwa uanze ku-exercise uYesu Yesu wako. Imekaa vizuri hiyo? Angalia kwenye Yohana 12. Ni 22:24 bila shaka hiyo. Angalia Yesu alichokisema. Angalia alichokisema. Amin, amin nawaambia. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Pause. Jesus was not teaching agriculture. Yesu alikuwa hafundishi kilimo. Yesu alikuwa anatumia lugha ya SUA, Sokoine University of Agriculture, kufundisha spiritual matters. Unajua kusoma SUA kidogo naelewa vitu kama hivi. Yesu hakuwa kwenye shamba darasa. Alikuwa kwenye spiritual darasa. Na alichokuwa anasema, anasema anatumia tu mfanano wa kitu kinachozaliwa baada ya kitu kingine kuwekwa chini. Na hii anasema chembe ya ngano isipodondoka inabaki hali hiyo hiyo. Unajua chembe hapo ni ipi? Yesu mwenyewe. Umeona? Chembe hapo ni nani? Yesu mwenyewe. Anasema maana yake nisipokufa nabaki hivi hivi. Na nikibaki hivi hivi ni hasara. Hivi ukiwa na punje ya muhindi imekaa nyumbani na duniani mahindi yameisha, ikibaki hiyo hiyo ni hasara. Ili izae mazao mengi lazima uchimbe chini, ufukie, ipitie process ya kuoza, ikioza ichipue, inatoka muhindi, mafahamu muhindi Ambayo sasa huo muhindi unakuwa na chembe ile kopo moja, si inakuwa changamsha sawa agriculture yangu sasa. Yategemea aina. Lakini inakuta nyingine ina 500, 700, 100 ziko ndani, lakini uliondosha ipi? Moja. Ha ha ha, I like that. Yesu hakutaka abaki peke yake, alitaka wana wengi wamfikirie Baba. Kwa hiyo yeye alikuja akasema, I am a prototype. When I die, I give out the protocols. Nasema hivi, mimi ndio sample. Mimi ndio sample. Nikiondoka kufa, nikiibuka mazao ni mengi. Mazao hayo ni mimi na wewe. Kwa hiyo ndio maana Yohana ana ujasiri wa kuandika alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Ndio maana sasa ukiona unafanya tabia zisizofanana na Yesu, unatakiwa ushtuke. Hii tabia nimetoa wapi? Hii sio yangu ashe. Unatakiwa ushtuke. Kwa nini? Alivyo ndivyo ulivyo. Angalia, ukidondosha mahindi chini, ikizaa mparachichi, ndugu yangu, huko chini kulikuwa na mparachichi na mbegu ya parachichi, hiyo ilioza na kuozeana. Lakini there is no way unaotesha kingine kinazaliwa kingine. Angalia, mpango wa Mungu ni kutengeneza makao ndani yetu ambayo ni kama, ndio maana tunasemaga hivi, Yesu ni Mungu katika mwili. Sikiliza, na sisi ni Mungu katika mwili. He wanted to stay in us. Kwa hiyo kabla hujaanza kumlaumu Mungu, kwa nini umeyaruhusu? Anakuambia, unajua niko ndani yako, wewe ungezuia, lakini unaniachia majukumu, kwa nini unanionea? Remixed. God want us to operate. Ndio maana Yesu alipoondoka akasema hivi, nimewaachia mamlaka. Alafu akasema hivi, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa lugha rahisi anasema hivi, I'm not leaving, I'm getting in. Hiyo ni ngumu kumeza. Kwa sababu umezoea Yesu njoo, meweka na kibao pale, uwe mgeni wetu. Wakati wa chakula ukaribie. Ukimaliza uondoke. Ukifanya sana, Baba, ninaita uwepo wako. Shuka Baba, shuka. Oh, shuka Baba. Sikuiti hukumu ila shuka. Alo, mbona uko mbali? Wimbo mzuri eh? Da! Usiniambie niseme mbaya, sijasema. Wewe utasema mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaona namna hiyo? Kwa tayari mtu anakuwa conscious na absence badala ya kuwa conscious na presence. Ndio maana akienda kumwombea pepo atasema sasa yupo kweli.
Sasa pastor jana alisema inabidi tukue kwenye hiyo ya kuhisi ya kwamba uwepo tunauvuta, tujue ya kwamba uwepo tunauachia. Itatufanya tuwe active anytime t. Yaani ukikuta mtu amelipuka pepo unasema, "Hey, na wiki 3 sijafunga. Nitaanzaje? Sijui kama zipo." Nikiaibika, unagundua anayetanya ni wewe, sio Yesu ndani yako. Ndio maana wakina Petro walipokutana na mtu, angalia conscience waliokuwa nayo. Wanasema, anasema, mtazame Yesu utapona. Oh, hallelujah. Mtazame Yesu inatosha. Akasema, hii ngoma iko hivi, tutazame sisi, alafu tulicho nacho ndicho tukupacho. Maana yake wanajua we are full of him. Alafu baadaye wakaweka chemba. Tuambie kwa mamlaka gani mnafanya haya? Nini haya mnafanya huku mjini? Yule Yesu mliyemsulubisha ndiye amefanya kazi hii. Sisi tukisoma hatumuoni Yesu akifanya, tumeona washikaji wakifanya. Lakini anasema, wanaambiaje? Yule Yesu. Lakini waliofanya wanasema tutazame sisi. Lakini aliyefanya yule Yesu. Yeye niaminie mimi, kazi nizifanyazo watazifanya namna kubwa kuliko hivi, maana mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo anaonyesha kwamba Jesus is not dead. Jesus is alive. He is alive. Kuna mshikaji mmoja anaishi miaka zaidi ya 2000 mpaka leo. Ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Na haishi kwenye miti, anaishi ndani ya watu kama sisi. Ana operate ndani ya watu kama sisi. We have his fullness 100%. When we pray, we pray in his position. Nasema kama Yesu angekuwepo angeombaje haya maombi? Kama Yesu angeombaje angekemeaje ili pepo? Kama Yesu angekuwepo angefanyaje? Kwa nini? You are, he is, nataka niseme he is you in him, or you are him in him, you are you in him. Kwa sababu hii ngoma iko hivi, mfupa kati ya mfupa, nyama. Unauliza kitu gani kiko ndani ya kingine? Maana maandiko yenyewe yanavyoeleza na kuchanganya. Wanasema Kristo aliyeko ndani yako, alafu anazunguka wewe uliye ndani ya Kristo. Hii ngoma inaitwa mixed too much. Zig zog zog zag. No English now. I have him. I have him. You have him. Hey! Ndio maana amekupa roho wake. Kukupa roho yake ni kufanya makao ndani yako. Hiyo ndio kitu ambacho aliambiwa ukisoma kwenye Kutoka 25, akaambiwa Musa, tengeneza hema ya kukutania kama kuna hicho unachokiona. Maana yake kuna kitu alichokuwa anakiona, anambia tengeneza kinachofanana na hayo. Utengeneze nini? Sehemu ambayo Mungu na wanadamu wanachanganyikana. Inaitwa tabernacle. Tabernacle maana yake sehemu ambayo Mungu anakaa. Alafu kuonyesha kwamba ilikuwa ni shule alikuwa anapewa Musa, Paul nani? Stefano akasemaje? Mungu hakai huko. Maana yake nini? Ile ilikuwa ni shule ya Musa kuonyesha ya kwamba Mungu mpango wake, ahadi yake siku zote ni kukaa pamoja na watu. Mungu hataki kuwa independent. Mungu anataka afanye kazi na wewe. Ndio maana anasema sisi ni watenda kazi pamoja na yeye. Anasema tunasihi kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Tunapohubiria watu wengine ni kwa sababu Mungu anaongea ndani yetu. Paulo anasema tumepewa huduma ya upatanisho, ndio maana tunataka mpatanishwe na Mungu. Anaanza kusema Kristo, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asihesabie tena makosa. Alafu akasema na sisi tumepewa huduma hiyo. Maana yake alichokuwa anakifanya ndicho anachokifanya leo, lakini ndani yetu. Lakini sisi tunafanyaje? Tunaihubiri hiyo kazi. Tunaeleza ya kwamba umepatanishwa na Mungu wewe. Mungu amekuwa akitafuta makao na ametengeneza, amekuinua wewe uwe mahali pa juu palipoinuka ambapo anakaa. Kwa hiyo ukianza kuimba umeketi mahali pa juu, unaenda kwenye kioo, yeah, ninaona mahali pa juu ambapo Mungu, sio mlima Everest, ndani ya shemeji. Ya, sikiliza. This guy, I like him. Kwa sababu Mungu amejisikia fahari kukaa ndani yangu. You cannot let me down. Hata ukinitafuta guilt, condemnation na mdogo wake condemnation na guilt. Nikiinuka nasema haya ni makazi ya Mungu. Niambie kingine. Hiyo inanisaidia mimi kuwalk righteous. Inanisaidia kufanya mambo kwa akili kwa sababu najua God is living here. Lakini unasema Mungu, najua mimi si mtu tu, ni mdudu tu.
Lakini tuache huyo. Bwana asifiwe. Kwa anakaa, angalia Paulo alivyoandika kwa Wakorinto. Ngoja niseme baadhi ya vitu alivyokuwa anasema. Angalia Wakorinto wa kwanza. Tunataka tuanze kuomba. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Anawaambia mara kibao, imagine hawa watu waliokuwa na vimeo, Paulo alikuwa anawaambia kitu kimoja mara nyingi. Hiyo ndio dawa yao. Hello. Mpaka unasema mbona anarudia rudia? Angalia barua ya kwanza akapiga, barua ya pili akapiga. Ina maana washikaji walikuwa hawaelewi, lakini Paulo hakubadilisha message. Hakusema naona nimewahubiria sasa wema wa Mungu kwamba anakaa ndani yenu hamuelewi, nabadilisha sasa kuanzia leo. 16 sema hivi, hamjui, sema hamjui. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Sio anapita. Sio anapita. Sio anapita. Sio anapita. Yesu alipokuwa anasema naenda kuandalia makao, watu wengi hawakuelewa. Walijua Yesu yuko mbinguni saa hizi anajenga nyumba. Na kwa sababu hautoi sadaka, nyumba yako haijafika kwenye lenta. Not big no. Hata tu Kiingereza pale kimeandika, in my father's house there are mansions. Inagoma. How do you put a mansion in the house? Unajua maana yake nini? Alikuwa anasema, unajua Yesu alipokuwa anasema naenda kwa baba yangu, alikuwa anazungumza kufa kwake. Kumbuka, anasema kuna makao mengi, maana yake kuna makazi mengi. Kuna makazi mengi, maana yake watu wengi wataproduce baada ya kufa na kufufuka, ambao watakuwa makao mengi ya Mungu. Ndio anasema kuna makao mengi. Haya makao yanatengenezwa nini? Kwa kufa na kufufuka kwake. Paulo anaandika kwa Warumi 4:25, anasema Kristo ambaye alitolewa kwa ajili ya dhambi zenu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Maana kuhesabiwa haki maana yake Mungu kukustahilisha kwa namna ya kwamba unasema I don't deserve kuwa makao ya Mungu, ila ndo yamekuwa. Unasema hii ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Anasema hamjui. Kwa ule ujenzi Paulo alikuwa anasema kwenye Yohana, Yesu anasema kwenye Yohana. Umeona hiyo Wakorinto wa kwanza 3:16 eh? Angalia na 6:19, turudi kwenye Yohana 6:19 kwanza. Anarudia kwa kusema hivi mara nyingine, hamjui, sema tena hamjui. Kitu kile kile, hamjui ya kuwa mwili wenu. Ametumia sana neno mwili hapa. Hajasema hamjui kwamba ninyi, sababu ile ninyi kwenye ile 3:16 ni kanisa zima. Kwa anaita ninyi. Kwa hiyo the kanisa lote la ulimwengu liloko ulimwenguni ni mwili wa Kristo. Hiyo ni global body, corporate body. Hapo ndo nimeongea kinani. Corporate body ni jumla ya Wakristo wote wanaomwamini Mungu, si ndio? Anaitwa ninyi, lakini hapa najua hamjui ya kwamba mwili wenu. Maana yake amerudi kwa mtu mmoja, shemeji peke yake. Kwa shemeji peke yake ni sehemu ambayo Mungu anakaa. Lakini wote sisi sote ni sehemu ambayo Mungu anakaa. Kwa hiyo hekalu la Mungu ni mmoja na wote wanaomwamini. Umeelewa eh? Ndio maana hapa anasema hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Mimi sio mali yangu. Na mwenye mali anakaa ndani ya mali. Hii hatari. Woo! Oh, nina Mungu ndani yangu. Unatakiwa useme na wewe, sio yes. Nina Mungu ndani yangu. Mimi ni makao ya Mungu. Mungu anakaa ndani yangu. Ndio maana ukielewa hivi ni rahisi kumdhihirisha. Hiyo ni 3:16. Angalia kwenye 2 Wakorinto wa pili. Alirudia. Unajua wakati mwingine ukiwa mwalimu ukiona watu waelewi unarudia. Sio unakasirika na kuanza kubadilisha masomo. Oh, mimi nawafundisha wana haki ya Mungu, kila ukimcheki haelewi. Nabadilisha somo. Kuanzia leo ninaanza kufundisha.
Gonga hiyo tena. Kwani unajua maneno yana nguvu lakini hayakai haraka kwa watu. Mimi na somo moja nimefundisha mwaka mzima, alafu nakomaa nao kila siku. Ukimcheki mtu bado inayumba, unapiga tena. Paulo aliandika 3:16, akarudia tena 6:19, akarudia na huku barua ya pili, a second letter reminding of the same thing, who you are in Christ. Wewe ni nani ndani ya Kristo? Wewe ni makao ya Mungu. Always. Mpaka mtu, ngoja nikwambie, inatakiwa ifike hatua unajua uhalisia kwamba Mungu anakaa ndani yako kama unavyojua jinsia yako. Kwani asubuhi unajikagua kabla hujavaa suruali au sketi? You know beyond the knowledge. Yaani unajua. Bwana asifiwe. Ukijua hivyo kuna vitu utakavyoviseme tena. Bwana, naomba utembee na mimi leo kwenye safari hii. Naomba tu uende na mimi. Enda nami Bwana. Naenda tu Arusha mpaka Dar es Salaam. Nenda nami. Unajua unaweza ukaomba hayo maombi kwa lugha nyingine. Sema Baba, nashukuru kwa sababu uwepo wako upo pamoja nami siku zote. Kwa sababu na uwepo wako siku zote na ulinzi usiopungua, ulinzi usioisha. Kwa sababu mimi ni makao ya Mungu, malaika wananizunguka siku zote kuenda pamoja na mimi. Unajua Biblia inasema wazi, malaika wa Bwana hufanya kituo. Wajua sio, wajua kufanya kituo eh? Maana yake mimi nikimove wanapiga kituo, mimi nikimove wanapiga kituo. Mmewahi kuona rais akilindwa eh? Akiongea, akisogeza mguu, anasogeza miguu. Akija kuinama hivi, wanakuja waangalia sija akadondoka. Hivyo ndivyo askari wa kimungu wanaitwa malaika wanafanya kazi pamoja na sisi. We have to be conscious of that. Shida ni kwamba tuna conscious ya mapepo. Anga la Arusha inawezekana kuna mapepo sana. Mbona kama nikiomba maombi ya toboi? Uko sensitive na ugumu wa anga au uko sensitive na uwepo ulio nao ndani yako, Mungu aliyeko ndani yako na jeshi la malaika waliokuzunguka. Unatakiwa uanze kuanza kwa conscious na uhalisia wako. Yaani, nimewapa mfano jana. Yaani useme, yaani natamani malaika aje ashuke azime mitandao ya kijamii. Badala ya kusema wewe TCRA zimeni hiyo kitu. Unachukua mamlaka uliyokuwa nayo, unafikiri nikipata. Unajua Wakristo wengi, nimetoa mfano kwa sababu wengi mnaokumbuka. Wanasheria wananiangalia, niacheni mimi. Mimi nimefundishia tu, au sio? Unaona kinachoandikwa hapa? Anarudia tena mlango wa waraka wa pili mlango wa 6 mstari wa 10 na ngapi nimesema? 19. 16, yes. Anasema tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Angalia alichosema hapo. Kwa haya maneno Paulo anayakoti kwenye Kutoka wakati wa ujenzi wa hema ya kukutania. Anasema lengo la hii hema, Mungu anataka kukaa katikati ya watu. Lakini ilikuwa ni unabii wa uhalisia wetu. Halo. Ulikuwa ni unabii ya kwamba Mungu kiu yake, kama Mungu ana kiu, basi kiu yake ni moja, kukaa ndani ya mtu. Ndio maana tunahubiri Injili ili watu wote wajue kwamba Mungu amepatana nao na anataka kukaa ndani yao. Waseme yes, welcome home. Mungu anatakiwa kuambia welcome home with people. Ndio maana tunahubiri ili wajue kwamba Mungu hana hasira nao, in fact anataka kukaa ndani yao. Amepatana nao ndani ya Yesu Kristo. Watazame hivyo kwa namna ambayo unatakiwa ushangae, kwa nini nafanya mambo hayaonekani ya kimungu? Unatakiwa ushangae. Sio ukifanya mambo ya kimungu unashtuka, hey! Sikilema akatembea. Sio mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi ni hekalu la Mungu. Sisi ndo hayo makao ambayo Yesu alikuwa anasema atajenga. Haya makao anasema ni mengi kwa baba yake, ni sisi. That's why Ndio maana nilikuwa nawafundisha Jumatatu ya kwamba tunaposema kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu, maana yake sisi tunapoomba hatuombi maombi yatoke kwenye kiti cha enzi kilichokaa mahali fulani. Tuna release maombi kwenye kiti cha enzi kinachoitwa ndani yetu. Mtu mmoja alisema siku nyingine unapotaka kuangalia kiti cha enzi cha Mungu, nenda kwenye kioo. Sasa unajua watu tumetengenezwa imagination nyingi. Ukishawaza kiti cha enzi, unawaza location. Ni wapi kwenye kiti cha enzi? Unatafuta kiti cha enzi. Unatafuta kiti cha enzi ambapo baba amekaa hapa, alafu Yesu yuko mkono wa kuume, alafu Roho Mtakatifu anapita pita hivi. Na maserafi wapo kidogo wanazunguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi mahali ambapo ni makao ya Mungu, kiti cha enzi cha Mungu inatakiwa kiwe hapo. Bwana asifiwe. Tunaelewa. Kwa tunapoomba kuna kitu tunakiachilia. Tunapoomba ni Mungu anafanya kazi lakini ndani yetu. There is no way God can work without a human body. Na hiyo huo ndo wito wake tangu zamani. To stay in people. Sasa shetani amejiinua. Amejiinuaje? Ameinukia wapi? Haya, mrudishe. Mwambie unainukaje ovyo ovyo tu na niko hapa. Nani amekuruhusu kwanza uinuke kwenye ulimwengu ambao mimi nimepewa nimiliki? Mbingu za mbingu ni za Bwana, lakini dunia amewaachia wanadamu. Na good news kwamba anaishi ndani yangu akizitenda hizo kazi. Bwana asifiwe. Kuna kitu kikubwa Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Ameturudishia nafasi ya kuwa na mahusiano yasiyovunjika. Ameturudia nafasi ambapo tuna ujasiri mbele zake siku zote kwa sababu hatuna shida naye. Yeye ndiye aliyetutafuta tungali tulipokuwa tumepotea. Maana maandiko yanasema wazi, tulipokuwa katika dhambi, Mungu alimtuma mwanaye ili kutuokoa sisi. Hamna mtu kati yetu aliyeandika barua. Tumepewa tu taarifa kwamba Mungu ametupenda sisi na ametaka kuwa makao yetu. It means Mungu anataka kufunction katika level tulizo nazo. Ndio maana Yesu alichukua mwili kutufundisha kwamba Mungu anaweza kaa katika mwili na kufanya na kuishi katika mamlaka. Ndio maana mpinga Kristo ni nani? Yohana anaandika, mpinga Kristo ni yule anayekataa kwamba Yesu alikuja katika mwili. Kukataa kwamba Yesu alikuja katika mwili ni kukataa kwamba Mungu anaweza kukaa ndani ya mtu na akaoperate. Kwa hiyo ukisema Yesu alikuwa ni super being, hakuwa mtu tu, mtu tu tu, mtu tu tu, alikuwa mtu. Tofauti yake ni kwamba alikuwa na Mungu ndani yake na alikuwa conscious na hiyo. Hiyo ndio level ambayo kila Mkristo anatakiwa afike, ajue kwamba ninaye Mungu ndani yangu na conscious. Alafu akifanya anasema hivi, kazi nizifanyazo ni kazi za baba yangu. Anayezifanya hizi kazi ni baba yangu anafanya ndani yangu. Anamwambia Filipo, kama umeniona mimi, umemwona Baba. Maana yake watu wote wanaotaka kumuona Mungu duniani wanatakiwa kukutane na sisi. Sisi ndio tukamwambia how good God is, maana they don't know God. Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hamjamuona, lakini mimi mnamjua na anakaa ndani yenu. It means wakitaka kuona wema wa Mungu, let's spread it. Wakitaka kuona upendo wa Mungu, let's do it. Just like Nike. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Tusimame. Hey, sikubali kuwa chini ya kile ambacho babangu amenifanya kuwa. Nakataa kutembea chini ya kiwango ambacho babangu amenipa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.